Sasa sitaki ujumbe wowote. Mimi nachotaka fedha yangu. Kama nilikuja kwako, basi uhakikishe na wewe ulete mitunzo yangu. Sio mnanielewa? Kama kufiwa sio mimi nimefiwa, hata mimi nilikuwa nafiwa. Lakini kwenye shughuli zenu nilikuwa nakuja. Kwa hiyo sitaki chochote jamani, nataka mitunzo yangu. Peaneni taarifa, uko mkawape taarifa. Yoyote ambaye hajafika hapa kulipa mitunzo, basi yaani vitendo vitafanya kazi.
Acheni ubabaifu, toeni pesa za watu bwana, msituchanganye. Au unasemaje shida?
Sawa sawa.
Ila wewe mwenyewe unadaiwa, wachi unywanywa.
Sitaki ugomvi kwenye shughuli yangu. Narudia tena, sitaki ugomvi kwenye shughuli yangu.
Nyie wapuuzi nini? Nyie wapuuzi nini? Ah, subiri muni subiri.
Jamani, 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 naomba tusikilizane. Kuna watu mnajitoa akili kwenye shughuli za watu, mnaanzisha ugomvi kwenye shughuli za watu. Sasa kama hamtaki kutulia, tutapigana wenyewe kwa wenyewe. Nafikiri tumeelewana eh?
Shida nini hiki? Shida nini kitu gani? Yaani umenileta hapa mambo haya?
Wewe naye nini? Hebu tulia hapo. Unaona kabisa hela zenyewe hizi hata hazitoshi. Mimi na madeni kibao baada ya shughuli. Wewe vipi bwana?
Ah. Sawa. Nashukuru. Mimi naondoka zangu. Nini? Shida nini? Kitu jamani, nisaidie basi. Jamani, kazimia.
Jamani njaa, tupeni hizo riski kwanza ndio mshikane.